Sema mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Mambo yako fresh?
Mazuri tu.
Nenda wapi?
Mi nafika hapo juu kusuku hapo.
Nafika juu kidogo hapo.
Mm.
Da, se. Leo na bahati.
Mhm.
Unajua na bahati kubwa sana kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Yaani mwanamke unalipa wewe. Du, sijui nikwambie nini. Hebu angalia kwanza. Du. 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 Leo Mungu, yaani sijui niseme nini. Dhambi zote nilizokuwa nazo Mungu ananisamehe. Si unajua kuna watu wanasamehewa dhambi hivi. Kama leo mimi nimeona nimesamehewa, Mungu atanisamehe dhambi kwa sababu nimekutana na wewe.
Mm.
Alafu na sifa zote wewe mtoto wa kike wewe.
Asante.
Cheki ulivyo. Unalipa.
Sana.
Yaani ninavyokuangalia, mimi mwenyewe sitamani kuangalia sehemu nyingine tofauti na kuona tu wewe. Umejaliwa, unajua ukiwa mzuri, endapo labda umekutana ulimwengu unaumbwa, watu wanatengenezwa, lazima upewe sifa zako. Kuna watu wengine walikuta watu washafungiwa kutengenezwa. Kipindi walipokuwa wanaomba miti, watu wengine wakawa wameumbwa kwa nafasi hiyo. Dadangu umependeza sana.
Asante sana.
Wewe ni mzuri.
Mm.
Du, sasa ngoja nikwambie. Watu kama nyie mnafaa kuwa na watu kama sisi. Hebu niangalie kwanza na mimi. Niangalie.
Nakuona.
Unanionaje?
Pesa unazo.
Pesa ipo, kila kitu kipo. Si unajua nakwambia mwanaume sio suruali.
Mwanaume ni pepa.
Mwanaume ni nini?
Pepa.
Pepa. Ngoja ushike kwanza kidogo. Hapa hatuongei maneno maneno. Hapa tunaongea kwa pepa, hatuongei sio maneno maneno. Unajua mambo ya maneno tushachanaga nayo. Da, niambie sasa. Niambie basi mrembo wangu.
Eh, eh. Macho kwako tu.
Ni mimi tu au vipi?
Mm.
Nitakiwa tuangalie utaratibu wa kuseti mambo tukafanya. Afu unaona kile kichaka kile pale? Yeah, twende mbali kutafuta nyumba ya nini sasa? Na kichaka kile pale, twende tukamalize pale au vipi?
Poa.
Fresh eh?
Mm.
Niambie. Wewe ni mali eh?
Mm.
Kwa hiyo leo nafikiri kila kitu kitakuwa poa. Na hiyo ni ndogo. Nilikwambia mimi ni kisima. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa poa. Mtoto wa kike wewe umejaliwa, unajua. Nakuona mrembo wangu.
Mm.
Mtoto kweli. Du! Hebu cheki huko. Du, mtoto unalipa. Mtoto wa kike wewe ni hatari. Leo sijui nini yani. Kwa vipi tunamaliza?
Mm. Mapema. Macho kwako tu.
Kwa kazi ni kwangu.
Mm.
Kwa nimegeuka Vodacom leo, kazi ni kwangu. Du, sasa du. Sikiza nikwambie dada. Kwa mimi ni mtu wa Mungu na yani sikuwa na haja kama hii ambayo labda umefikiria kwamba nataka kufanya. Hapana. Mimi ni mtu ambaye anahitaji kuokoa tu wasichana. Sihitaji labda waweze kuingia katika shida ambazo sio za kawaida. Pesa ni vitu vya kupita. Na siku yoyote unaweza ukajaliwa, Mungu anaweza kukusaidia na ukapata pesa. Kwa hiyo usiweki sana pesa mbele, hapana. Jisimamie, utapata mwanaume ambaye atakuoa na utaishi naye vizuri tu.
Kwani tulikuwa tunatoka kule, tulikuwa tunaoana au? Si ni maelewano na siku hizi ni pepa.
Ndio hivyo nilikuwa na
Sawa, kama una pepa basi unajikata, sawa. Mi sio dada yako eti utaniweka chini uanze kunishauria. Kwa hiyo nimekubali ama nimesikia ushauri wako, ila usizoi tena. Sio tu namuona mtu acha nimshaurie, hapana. Shauria dada yako na ndugu zako, sio kila mtu.
sasa dadangu mimi nakushauria jamani. Aise, ulimwengu umekuwaje jamani?